Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hii sera yako ya kutaka watu wazaliane, wewe una watoto wangapi na pengine umeoa wake wangapi?
Mimi nimeoa wake watatu na sasa hivi bahati nzuri nao wawili. Lakini nimepata watoto karibu 25.
Watoto wawili. Una watoto 25?
Mmoja alifariki wa 26. Lakini watoto 25 nao. Na hao niliwapata katika mazingira ya kutumia kitanda cha samadari ambacho kilikuwa hakina urefu zaidi ya futi 3.5.
Naam. Yaani watoto wako 25 uliwapata, hukuwapata kwenye kitanda cha 6 kwa 6.
Cha 6 kwa 6 hamna. Sikuwapata kwa 6 kwa 6. Nimewapata kwenye kitanda cha kamba na kitanda cha samadari. Ambao zamani kule kwetu Zanzibar kuna vitanda maalum vinaitwa samadari. Hakizidi kuliko futi 3.5.
Mnasogeleana.
Na hiyo ndio lazima itakupelekea uzae. Usiogope kuzaa kwa sababu riski anatoa Mungu.
Wanasema uzazi wa mpango.
Hakuna cha mpango. Wewe unazaa mpango wakati watu wenzako wanaongezeka kule.
Kumudu kuwatunza.
Atakutunzia Mungu, una uwezo wewe. Mungu atakutunzia, yeye ndio atakupa fikra, yeye atakupa akili.
Lakini tunaona kuna ongezeko la watoto wa mitaani. Sasa kuzaa bila mpango si hatari kidogo?
Ongezeko la watoto. Semaje, ongezeko la watoto wa mitaani linasababishwa na wazazi wenyewe kutokuwa tayari kulea watoto wao. Basi huwezi ukazaa mtoto alafu kaenda ukamtupa kwenye jalala ukafikiria kwamba huyo mtoto atakuwa katika mazingira mazuri.
Au watawalewa kwa mazingira magumu, kwa sababu unakuta kazi fedha haitoshi, alafu watoto wanakuwa wengi.
Hamna. Kwanza Watanzania bahati nzuri sisi ni matajiri. Katika kitu ambacho Tanzania cha kujivunia ni utajiri, kwa sababu hakuna kitu pekee kama amani. Amani ni utajiri wa kutosha. Amani inakupelekea wewe kuweza kumsaidia mtu hata haja kuomba, unampelekea tu, haja kuomba kabisa, unamwambia mpe huyu, mpe kahawa huyo, mpe mkate huyo, mpe andazi huyo. Ni amani ile. Sasa Tanzania tumebarikiwa amani, tunaogopa nini kuzaa?
Kwa kuwa amani ipo, watu wazaane.
Wazaane. Amani ndio msingi pekee.
At least watoto wangapi labda?
Kwa nini usiweze kuzaa watoto 15, 16 kwa mkupuo mmoja mpaka ukizeeka tayari umepata watoto 16, 17. Na mwenzako akipita 17, 16, 17, 16, mnaongezeka. Taifa linapata watu. Na Mwalimu Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji watu.
Hata vitabu vya dini vimesema nendeni mkaijaze dunia.
Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kwenda kujivuna kuona kwamba umati wake ni mkubwa zaidi kuliko nyumati nyingine. Sasa kwa nini sisi tunaogopa kuzaa? Unanunua kitanda cha 6 kwa 6, alafu unaoa wewe kwa kelele na matarumbeta. Ukifika baadaye mwanamke baada ya miaka 3 hajazaa, mnasema manake hazai bwana, mimi nimemwacha bwana.
Kumbe wasogeleane.
Nimekaa. Kumbe wewe ukirudi umechoka, halafu anakolala mashariki, wewe unalala magharibi. Wewe unafikiri wewe uzazi utapatikana saa ngapi? Na uzazi unatakiwa ujengeke kutokana na mahaba. Mwanamke na mwanamume wakae pamoja. Zile cells, ule mwili ukigusana, hormones zinajengeka, mtoto anapatikana haraka.
Ndio.
Na tena isitoshe, ile masuala ya kuzaa Mtume ametupangia, amepewa maelekezo na tumepangiwa miaka 2. Sasa unakaa na mwanamke miaka 6 hajazaa hata mtoto, mpaka anaenda skuli ndio unatafuta tena mtoto mwingine. Kazi gani hiyo?
Kila baada ya miaka miwili kitu.
Yes, na tena kama unajiweza kila baada ya mwaka na nusu, au Disemba mtoto, Januari mtoto, ndio elimu inavyokwenda hivyo. Unachelewa nini sasa wewe? Kwa riski unatoa wewe?
Shukrani sana.
Riski anatoa nani? Riski anatoa Mungu, na Mungu hajasema. Wewe mimi nikitaka nikwambie ndugu mtangazaji, kimsingi wa Tanzania tuondokane na dhana ya kuigiza.
Twende kwenye
Twende na dhana hiyo. Hebu tuangalie Machina wameongezeka kwa kupitia wapi? Na dunia ni ile ile, ilipoumbwa ni ile ile na malizika kwa ile ile. Wao mbona wamekuwa watu wengi sana? India wamekuwa wengi sana. Kwa sababu gani? Si wa Tanzania mapori yamejaa. Ukitoka hapa Dar es Salaam kwenda Iringa mapori, ukienda Dodoma mapori, ukienda wapi maeneo ya kujenga watu yapo, maeneo ya kulima watu yapo. Kwa nini tusilime bangi tukauza nje kama tumekuwa hatuna uwezo?
Day 2 News.
We enlighten the dark side.